Watazamaji, ni kwa stara moja bisheria kabambe tena zaidi. Ala, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, tunakuja kupata hapa basi kijana kwa jina Bani amechomoka bio bio stara kama hiyo. Haya, lazima ameitiwa hapa basi mzuri na demu yake. Unaona? Huenda ameitiwa mzuri na demu yake ama ameitiwa hapa basi odds. Unaona? Huenda ameitiwa odds ama ameitiwa hapa basi kitu mzuri na demu yake. Wa, ndio maana hapa basi anapita pita mtaani basi stara kama hiyo Bani ndio jamaa na aliyestari kamili kwenye horror cinema. Lakini ajabu mtazamaji, kumbe amekuja bio hivyo vyote apigane. Hayai. Unaona bangi? Hebu imagine mtazamaji, toke bio hivyo vyote tu unakuja kupigana. Olele yai. Mwanzo huyu Bani wakiwa hapa basi na huyu basi beshti yake wanakuwa hapa basi kwa Street Fighter. Unaona? Wanakuwa hapa basi kwa Street Fighter. Wewe na kuna mashabiki hapa basi chungu nzima kijana wetu Bani. Bani yuko na mashabiki chungu nzima huyu kijana wetu Bani. Alright. Huku mtazamaji kuna street fights na ambazo zinaandaliwa kwa basi Aras Nyeusi. Richa na kwa jamaa wetu wa shule bado yeye huwa anakuja kupigana Aras Nyeusi. Na kumbe leo hii wameambiwa hapa basi na gaidi fulani kwa jina Braki Wakiruz, jamaa wetu akubali kutandikwa, akitandikwa deni na ambao wako nayo ya Braki itaisha. Unaona? Deni na ambao wako nayo ya Braki itaweza kuisha. Ana bora tu kubali kuweza kuruza. Unaona? Bora kubali hapa basi kuweza kupepetwa. Kijana wetu hapa basi Bani na yule fighter shasha. Wewe chunga sana Bani huyu hapa basi. Wewe kwanza pigwa maselfie. Asante sana. Imagine koko uwanja na bado anapigana, yani anachapisha maselfie baya mbovu. Kijana wetu Bani. Wewe msikize mtazamaji, wako na deni. Yeye akiwa na beshte yake hapa basi kwa jina Ama, wako na deni ya gaidi fulani kwa jina Braki. Ni wameambiwa leo hii wakubali kuruzi. Wakiruzi ile deni yote itaweza kuisha. Mwanzo yani Braki ameweza kubeta chapa nyingi tena zaidi kwa maana kwa huyu jamaa ataweza kumpepeta Bani. Unaona? Amebeta chapa moto tena zaidi kwa maana kwa jamaa wetu leo hii lazima atapepetwa. Wa! Mingi mingi. Ai, lakini Bani alipandikwa makeyo akaona he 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 he, unataka niruzi. Na venye huyu mwanaume ananiwekelea. Hapana, sitakubali kuruza. Sitakubali kuruza. Watu. Kisha kama hata hiyo. Ala, aligongwa akakunya jugu karanga, bana cheza basi na Bani. Bani abana machezo. Wewe na anakuwa hapa basi basi na swagi yake atu masikio. Sasa mali itwa. Atire ma, ndio hiyo swagi yake jamaa wetu hapa basi Bani. Huku jamaa wetu yeye akaamua kuchomoka kwenda shughuli zake. Kijana wetu nani? Kijana wetu huyu Bani.
喂，係個搏緊你。佢點教啊？幫我哋兩個打交啊！
Na akapigwa hapa basi na ma, akaamua umefanya makosa kubwa tena zaidi. Mwanzo sasa magaidi wake Braki wanataka deni yao. Ni kwenye ruti za ma introduction ya sinema. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema huku bishi mtazamaji, tukikwenda yani tukiandamana hapa basi na ma introduction ya sinema. Na mtazamaji tunaona vizuri tena zaidi, jamaa wetu ni kujificha, huwaga anajificha mwanzo, hata kurudi kwao huwaga anapita kamarango ka nyuma. Unaona? Huwaga anapita hapa basi kamarango ka nyuma. Unaona kwao kuna kaa hapa basi ni jima. Unapolia hapa basi design ya jima. Hapa ni kwa wakina jamaa wetu Bani wanapolia hapa basi na brother yake kwa jina la Jaka. Halikadharibishi na mzee namba hapa basi wanamuitaga baba yao, lakini sio timu biological father. Hapana, ni mzee na ambaye bishi aliweza kuwalea. Mwanzo Bani mwenyewe mtazamaji ni orphan, wakiwa na brother yake kwa jina la Jack wanakuaga mayatima. Huyu kijana wetu Bani bado ni kwenye ruti za introduction, ni kwenye ruti za introduction na mwanzo mwanzo wa sinema. Ina maana bishi mtazamaji ni kwenye ruti hapa basi za introduction utakuja kupata watu kama vile kina Sonman na Rorosim. Hali kadhalika utakuja kupata hapa basi watu kama vile kina Wonga Miaufai awali husika ruti kando kabisa. Daniel Chami Henga Akahusika basi ruti kando kisha kumake kwamba na kwetu basi picha letu limeweza kuandaliwa vilivyo. We are legends. We are legends. Ndio title kamili la horror cinema. Hebu sasa mtazamaji, tukuje kumpata hapa basi brother yake Bani. Brother yake Bani na yeye anakuwaga champion. Huyu sasa mtazamaji ni champion. Huyu ni champion wa mchezo na ambao basi unajulikana kama vile MMA. Unaona? MMA ni mchezo na ambao hapa basi brother yake kijana wetu Bani anakuwaga champion. Brother yake Bani anajulikana kama vile hapa basi Jack na ndiye big brother.
就係因為呢一場比賽，令到 YouTube 日收過300萬嘅點擊率。招積啊，到底你嗰日係咪有心所痛佢隻手？你覺得有冇需要同陳樂？
Kumbe jamaa wetu alikesha mpaka siku namba hapa basi iliyoweza kufuata. Na siku iliyoweza kufuata, kumbe brother yake alikuwa anakuja kuhojiwa. Alikuwa anakuja kuhojiwa hapa basi na Betty Charo.
兩個仔啊！
Unaona? Alikuwa amekuja kuhojiwa hapa basi yaro nyezi na Betty Charo.
如果我
Lele yai anamuuliza hapa basi pigano imekuwa namna gani? Huku sasa mtazamaji, huyu ni champion. Champion. Champion ina maana wewe ni mtu na ambaye ni hatari, umetandika watu na ukaweza hapa barishika basi kuweza kuwina ukaitwa hapa barishika basi champion. Elewa, kwa street fight hakunaga ati champion. Unafikiria yule mtu mdogo kabisa hapa barishika basi kwa street anaitagwa guy, ino ni ngoma. Yani unaona anaitagwa saitani juu yeye ndio mnoma sana tena zaidi. Unasikia watu wanasema hai, huyu anakuwa wazimu. Huyu hapa anakuwa kimoda. Hiyo ni lugha ya mtaani, lakini lugha na ambayo hapa barishika basi ni professional inakuwa hapa barishika basi ni champion. Ndipo brother yake alianza kuelezea kadai kwamba na koti yeye wakiwa na brother yake mdogo wameishi hapa barishika basi pale, yani wameweza kulelewa pale kwa orphanage fulani. Unaona? Waliweza kulelewa hapa barishika basi kwa orphanage fulani, na kwa ile orphanage kuna mzee fulani alikuwa anawafunza basi boxing. Unaona? Kuna mzee alikuwa anawafunza boxing
望住
kwa ile orphanage. Lakini headmaster wa ile orphanage hakuwaga anataka watoto wafunzwe vita. Unaona? Hakuwa anataka watoto wafunzwe vita mwanzo, eti watafunzwa vita waanze kutandika watu wazima. Lakini wakati mmoja kifene kilikuja, wewe kikagonga hapa basi basi kijana wetu hapa basi basi kipenda zaidi Bani. Lakini naye Jack alikuja kumsaidia Bani, vile vile akatandikwa guy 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 guy. Lakini brother yake akamwambia wacha kutandikwa kama mtoto, kuja ujiulizie. Hata hivyo basi yule mzee alikuingilia na kisha tume hapa basi basi akaweza kumwokoa nani? Wewe. Tandika watoto namna gani? Ai, nini mimi ni mnono ala. Bado huko unanona kitu gani? Lakini punde si punde headmaster akachomoka na akapata hapa basi basi huyu anafunza watoto vita. Yeah, unatuambia nini ala? Wewe unamuongelesha namna gani? Huyu ni headmaster. Hala? Wewe na wewe headmaster, ujua mimi sitaki hii kazi yako ya ujinga kubafu. Wewe wachana nayo kabisa na sitairudi huku kwako. Hutawahi niona tena na hawa wawili naenda na wao. Naenda kuwafunza vita. Hala. Unasema watu wasifunzwe vita, wafunzwe kitu gani? Hii ni ghetto. Mtu akiwa ghetto lazima afunzwe kupigana. Hala. Elewa mtazamaji, ukiwa ghetto lazima ufunzwe hapa bila shaka basi mbinu ya kusurvive. Na the only way to survive in the ghetto inakuwaga it is you survive by the fist. Kuja kufika hapa wakapata haya kamashu na kaga aro hizo. Wewe kuna kwa kamashu fuana. Huko ni kwa kamashu na unaona mtazamaji ni pahali nje. Ni pahali nje na ambapo wanaporea. Lakini yule mzee aliweza kuwachukua na kisha tume hapa barishika basi akawafahamisha mimi nitawatafutia pahali na ambapo tutakuwa tunaishi.
一晚咋我認。
Nitatafuta pahali na ambapo tutakuwa tunaishi. Mwanzo hivi ndivyo mambo yalivyo. Alright. Hatimaye siku iliyoweza kufuata walikuja hapa barishika basi kupata dadake yule dadake kwa jina Simo. Simo mwenyewe ndio huyo. Simo ni dadake huyu anko. Umeniletea watoto. Tutakaa kwa ile room yangu tukiwa watu watatu. Haya, akachukua hapa barishika basi Bani wakiwa na kijana wetu Jack. Na hii sasa mtazamaji ni Jack. Elewa ni champion. Kwa hivyo wakati watu wa media wanakuja kumhoji, anaelezea pahali na ambapo alianza. Pahali na ambapo alianza hapa barishika basi kupigana kwa michezo ya MMA. Unaona? Pahali na ambapo alianza hapa bila shaka basi kupigana kwa michezo ya MMA. Ala, wakadai kwamba na kwetu wewe waliweza kufunzwa hapa bila shaka basi na mzee kwa jina Anko. Anko ndiye namba basi alikuwa anawafunza hapa bila shaka basi kila kitu. Ala, this time round wameletwa pahali pazuri, pahali na ambapo basi wanapata maziwa, wanapata hapa bila shaka basi madizi na msosi, chakula kizuri. Unaona? Kwa hivyo yule uncle hawakuwahi muita uncle, waliishi kumuita dad. Na mpaka walio hii wanamuitaga dadi. Kijana wetu akaendelea kudai kwamba na koti yeye aliweza kufunzwa hapa bila shaka basi kuweza kupigana kwa MMA, akafanya mazoezi hadi akakuja kuwa mtu mzima. Ndiye huyu sasa Jack wakiwa na Bani. Na mtazamaji unasikia Jack. Jack mwenyewe ni champion wa mchezo wa MMA. Naye Jack anakuweka hapa bila shaka basi kimoda kwa mchezo wa Street Fighter. Unaona? Anakuweka kimoda basi kwa mchezo wa Street Fighter. Lakini wakati moja kumbe Anko alikuwa hapa bila shaka basi na shida ya spine. Unaona? Anko alikuwa hapa bila shaka basi na shida ya spine. Na huyu ndiye mtu ambaye tu anajua hapa bila shaka basi kama mzazi wao. Kwa hivyo waliweza kumpeleka hospitalini na ikasemekana hata waitembea na miguu zake tena. Unaona? Hata waitembea na miguu zake tena. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, kabakia huyu Jack ndiye namba basi anafanya kazi juu chini kumake sure kwamba na ameweza kulipa bili. Ameweza hapa bila shaka basi kusomesha huyu brother yake. Na unaona brother yake na yeye anakuja hapa bila shaka basi kule mtaani kupigana hapa bila shaka basi kwa Street Fighter. Unaona? Akaendelea kudai ati brother yake mdogo ameishi kupigana basi kule mtaani kwa Street Fight, kitu na ambacho kimeishi kumuudhi huyu Jack.
啊，
Wewe nitakuonya mpaka wakati gani uache kupigana?
就收。佢輸嘅。
Eh? Mimi ni brother yako, mimi ni brother yako mkubwa. Nikikwambia hakuna kupigana kwa street unafaa kunisikiza. Unafanya kazi usiku na mchana. Akamwambia ndio brother, unafanya kazi usiku na mchana, mimi niko na uwezo wa kupigana. Unaona? Niko na uwezo wa kupigana. Kwa hivyo wacha nipigane kwa street, tupate chapa kiasi, at least nikusaidie kulipa bill.
你咁樣你咪打你嘅比賽咯。唔想咩食飯㗎？你睇下你啊，你叫我成日狗咁樣先，咁多雞菜咁多。
Akamwambia unaona, ndizo hizo chapa, ongeza ulipe bill. Lakini namwambia kwanza soma, wacha mambo ya kusema tunataka kupigana. Chukua pesa zako, hata sihitaji chapa zako. Wameishi kukosana Bani wakiwa na Jack. Wameishi kukosana mwanzo. Jack ameishi kumwambia Bani awache kupigana kwanza amalize masomo yake. Unaona? Ameishi kumfahamisha hapa bila shaka basi awache kupigana aweze kumaliza masomo yake, lakini Bani yeye matanga manya.
寫得翻嚟啦。
係，可能係再打，
Ulipigana tena eh? Ndio huyu sasa Jack ndiye alikuwa anaeleza ile story.
我下一步就
Elewa, amekuja kuhojiwa mtazamaji na watu wa media mwanzo, yeye ni champion. Na ukiwa champion ama celeb ni mara kwa mara unaona hapa bila shaka basi watu wa media wanakutafuta na kisha timu basi wanakuuliza maswali kuhusiana hapa bila shaka basi na maisha yako. Mwanzo wewe umekuwa public figure.
攞你哋嘅出嚟先。
Ya, kabla basi haina wasiwasi basi.
多謝你。
Kumbe Jack amepata habari kwamba na Kotibani amekuwa akipigana. Wewe nukuri. Nitaishi kukuonya mpaka wakati gani wache kupigana? Kisha sasa mtazamaji, tukuje kupata demu yake Bani. Tukuje kumpata hapa yule kama simanzi wake, si Bani ni Jack. Tukuje kupata hapa basi kama simanzi wake Jack kwa jina Lili. Lili mwenyewe ndiye huyo. Wewe, ai tuilio tuwega. Kakitu kazuri, tuchakula tuzuri. Ai, wengine wanamuonaga wana nosebleed. Wanaume wengine mtazamaji waga wanaona urembo na ambao uko na huyu mazo wana nosebleed.
你班
Olele yaye juu ya urembo, urembo nani? Kama angeshaza fuana. Ala, alright.
我好先
Mpaka mamaza wanamuonaga hapa bila shaka basi wanatamani kuwa kama yeye mwanzo anakuwa mrembo venye na ambavyo hujawahi ona. Hata hivyo alikuja na ripoti na kudai kwamba kuna mtu na ambaye amekubali kupigana hapa bila shaka basi na huyu nani? Amekubali kupigana na huyu kijana wetu Jaka.
從落
Lakini Jack aliumwa. Mwanzo mwenye namba hapa bila shaka basi anadai ati wapigane, alishawahi mtandika wakati moja na akamvunja mkono jamaa kwa jina Jason.
之後
Lakini Jason amedai anataka rematch. Mtazamaji, rematch ni kama saizi tupigane na wewe nikuweze, lakini useme wewe kulikuwa na uisheri, useme turudie hiyo vita. Unaona? Na Kwa hivyo sasa mtazamaji, Jason anadai kwamba Nakwete anataka kurudia vita, anadai anataka hapa bishi kuwa na rematch
係個衰仔啊！
你咪講佢啊！你顧掂你自己嗰場比賽先。
yake na jamaa wetu Jaka. Na unaona Bani ana shida akitandikwa na kila mtu.
餐單奶粉公司贊助，你14日啦，要減10個 kg，斬咗隻腳啊都落唔到70。
Mama anamwambia leo ule. Hii ni mambo aina gani? Huyu mama mtazamaji wanamuita Simo. Simo ni jina lake huyu mama la Horus ni mama. Huko jamaa wetu anaambiwa kuja hapa wewe. Nitaishi kukuambia mpaka mwaka gani uache kupigana pigana hovyo hovyo. Kuja ukaombe msamaha kwa anko. Anko mwenyewe ndio huyo. Omba msamaha kwa anko. Anko kwa nyeusi yeye kazi yake ni tu ni kuvuta kimbizo, piga magoti.
係
Ah, hello anko daddy. Ah, saizi umekumbuka mimi ni baba yako eh? Eh? Bado hujawacha hizo tabia za kwenda kupigana kwa street. Kuja hapa. Ah, inda kiki. Kabu unaona ujinga yenye unakuwa nayo? Mimi nimekuzubaisha kidogo unasahau kujikinga. Unafaa kujua ukiwa fighter lazima ukae ukijiprotect 24/7 hata kama mko na best yako.
講世界職業拳手150磅有台型，速度夠，知唔知啊？嗯。我講到邊度啊？有台型，有速度啊，知唔知啊？係150磅。係。我啦，而家兩兄弟翻咗嚟啦啊，大家團聚啊！俾心機，練好副計啊，養好自己一百。
Na mtazamaji, kuna kitu na ambacho nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Kuna fighter kwa jina Jason, wakati mmoja walipigana na huyu Jack. Jack akamweza na akamvunja mkono. Lakini sasa imepita hapa basi miaka kadha wa kadha, na Jason amedai kwamba na kote anataka kuwa na rematch. Unaona? Amedai kwamba na kote anataka kuwa na rematch. Kwa hivyo Anko alikuja kuletewa hapa basi ile barua. Akadai huyu tumeshawahi mtandika wakati mmoja, kwa hiyo tutamtandika bado. Kumbe mtazamaji, naye hapa basi manzi wetu Lili, pahali na ambapo wanafanyaga kazi bado wanaletana juu na boss. Mwanzo Lili amedai lazima aweze kuhudhuria pigano ya boyfriend yake. Kwa hivyo anaenda kuomba ruhusa, huku mdozi wake anamwambia umetuzoea mwanzo, kila wakati unadai kwamba na kwa huu sijui huu ati unataka kupewa ruhusa. Kwa hivyo Lili walianza kuletana juu hapa basi na mdozi wake. Walianza kuletana juu na mdozi wake, huku makoligi wake watu na ambao wanafanya kazi na yeye wanamwambia Viverai, itabidi hapa basi ufocus na kazi. Akadai ndio sikatai, lakini sasa mdhuri. Hey, boyfriend yangu manze anapigana.
你姐夫不知幾唔想我留喺公司啊！
Ya, boyfriend yangu anapigana na kwa hivyo hapa basi lazima nikuwe aro zenye hizo.
住佢，
Lazima nikuwe aro zenye hizo. Washalala.
你要堅我咕喱而浪費青春嘅話，你去啦。
Ala.
就當我同你姐夫直接講你辭職啊！
Na mtazamaji, kama kuna mtu na ambaye anakuwa na hasira ni huyo manze kwa jina Lili. Wewe Lili na yeye vile vile anakuwa hapa bila shaka basi mdebri tena zaidi.
記得危機
Lili anakuwa hapa bila shaka basi mdebri tena zaidi. Yeye ndiye waga anakuja kufunza mamanzi defensive techniques. Kisha tena mamanzi wakachomoka. Bani kuona venye mamanzi ni warembo. Kai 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 kai. We ni nini? Naweza join hii group yenu. Kwenda huko. Ameona mamanzi wakiwa warembo sana, anadai kwamba na kote anataka kujoin. Anataka kujoin hapa basi basi ile training group. Hao na wao wanatazama venye na ambavyo Jason amekuwa akipigana. Ai! Kijana wetu Jack akafahamishwa, unafaa ujue Jason ameimprove sana. Ameimprove sana. Kumbe na jamaa wetu amekuwa hapa basi basi yani kumbe amekuwa akidanganya na kwamba na kweti anafanya mazoezi, lakini wapi kumbe afanye mazoezi. Kiwango kwamba na kweti kilo zake mtazamaji zimeongezeka sana. Unaona? Zimeongezeka tena zaidi. Unaona? Na ndio maana unaona hapa basi kwa ile bidhaa ya kupima kilo kuna kitu fulani anaweza kuweka hali hizo ili Simo asije kajua kwamba na kweti Jack hajakuwa akifanya mazoezi. Simo ndiye anakuwa hapa basi head coach. Ni mama lakini ni wazimu. Alright.
Hata hivyo Lili alichomoka bio bio, ameenda kufanya zoezi. Na jamaa wetu Bani akafuata. Mwanzo ameona Lili ako na tumama zetu zuri na ambapo ni tubishte twake. Kwa hivyo anadai anaweza akabonga basi na Lili waweze kuona venye na ambavyo ataweza kufanya ma connection. Akachomoka basi kwenda kufanya mazoezi stara kama hiyo, kijana wetu kufika akapita route B. Unaona? Akapita route B stara kama hiyo, wanafanya mazoezi. Kumbe pahali manza alikuja kupita ni kwa tunnel na kuna maboys wamevuta bangi, wanauliza boga inaweza toka wapi manze tuipeleke na Rieng. Boga itatoka wapi tuipeleke na Rieng? Kidogo hivi wakaona kamrembo. Mrembo wa mnyonyezi. Mayuro nano. Tunakuuliza wa mnyonyezi. Sawa sawa. Mimi sio wale unachokozaga hovyo hovyo. Mimi ni wazimu. Ai, Lili. Lili ni wazimu. Kidogo vile mtu naye kaamua kuja kumsaidia hapa bila kabisa Lili. Kuja kumsaidia Lili akakamatwa vile vile. Woi, Lili ni mimi kwenda kupasuliwa kichwa. Wewe ni mimi. Karibu apasuliwe kichwa kijana wetu hapa bila kabisa Bani. Bani karibu kupasuliwa kichwa. Ambaye anacheza basi na huyu maze kwa jina Lili. Unaona anavuta bangi. Hiyo sio fegi. Hapana, hii ni bangi na ni boza.
人哋跑步啊！
Haya, ni wakati Bani anakuja kufanyiwa first aid. Kai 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 susu. Ha? Huko nako Lili anaulizwa hii. Hizi hasira zako wewe na wewe zinakuwaga za kazi gani? Mwanzo mtazamaji, Lili anakuwaga na hasira. Ai, anakuwaga na hasira vibaya venye hujawahi ona. Haya. Kijana wetu basi Jaka kama kumfuata hapa bila shaka basi upande wa juu. Mwanzo amekuja kutuliza na kiboza. Unaona? Mwanzo amekuja kutuliza na kiboza. Wa. Aba anacheza basi na huyu mwanzo kwa jina Lili, ni demu yake huyo kijana wetu Jaka.
又偷食煙啦！
Wewe sasa bangi ndio itatuliza stress zako zenye uko nazo ama namna gani? Lili akamtamia basi Moshi Star kama hiyo kumwambia wacha pilipili moba.
只不過佢咁樣認錯。
你梗係咁講啦，我頭先係話我粒聲都唔出，我藍帶咗5年，佢知我有料㗎，係就
Sasa Jack anamuuliza leo ule, wewe ukifanyiwa kitu kidogo, oh, mara umekasirika. Juzi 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 juzi. Ulienda ukapatana na mwanaume akakwambia ati venye uko na kasaidoni kazuri. Ukakasirika ukamgoga ukampasua masikio. Sasa jira hati yangu. Anawezaje niambia kitu kama hiyo? Kagu ni kadogo kazuri. Kuna zingine zinakuwa kubwa na wanaume wanapenda hizo kubwa. Sasa anakuja kuniambia ati kagu ni kazuri. On which mimi najua mnapendaga zile kubwa. Mwanao. Acha kujifanya. Najua, I know. Mleta bangi nikusaidie. Huenda maana mimi sijavuta bangi, ndio maana sikuelewi.
真，
Ala. All right.
我絕對認同嘅。不過
Na mtazamaji, nataka ukumbuke vizuri tena zaidi kwamba nakoti hapa barashika basi huyu Jack na yeye anajitayarisha kisa na maana hapa barashika basi hivi karibuni kutakuwa na rematch yake na gadhee kwa jina Jason.
唔信佢。
Jason.
呢隻比賽㗎啦，你唔好用分心得㗎。
我而家係我唔開心啊！點解你又用嗰啲假魔嘅理由嚟發翻我脾氣嘅？
咁呢排朝頭早又要返工，晏晝返嚟教班，夜晚仲要 part time，仲要減磅比賽，我重啲啊！
我叫咗你唔好返工啦！我而家喺度姐夫度做 part time 幾好，我哋請咗一個星期，
Ya, manza namuuliza bwana, siku hizi unakaa hapa barashika basi mwenye wasiwasi.
冇
Oh, ai, mimi niko fiti jo. Mimi niko fiti manzi. Niko tu sawa yani, niko tu kiumbivo mbaya.
發展落去咧，
Unaona? Ako kiumbivo venye hujawahi ona huyu hapa barashika basi kijana wetu Jaka. Unaona anavuta bangi live.
邊個？
Na akamwambia wanzu, unajua sasa, wewe ni demu yangu lakini leo ule. Hebu kumbuka mara ya mwisho kuniagushia ilikuwa mwaka gani? Na tunajiitaga demu yangu. Wakati wale mademu wengine wa kawaida wanaendaga kwa maboyfriend zao kila weekend. Wewe mara yako ya mwisho kukuja hapo kwa kitanda yangu ilikuwa mwaka moja ulioisha. Na wakati huo unajiita ati wewe ni demu yangu.
入邊我有幾咁重要我知㗎。
繼續冇用咯，我繼續喺啲師傅面前。
Manze akamwambia hapa barashika basi hivi ndivyo mambo huaga inakuaga. Hivyo ndivyo mambo hukua. Aike. Sasa mwaka mzima na ati sasa tu wewe ni demu yangu. Unajua kuna wengine wanakaaga mpaka miaka 5 hata haja za mtu. Na unaona bado wanaendelea kukaanisha na yeye. Kwa hivyo ridhika tu. Ai, nini? Ni nini unacheka sasa? Ha? Mimi nakwambia ukae hivyo uridhike. Ai, wewe sweetheart, wewe wache hiyo mambo. Wewe na msianze kufanya mapenzi hapo, ujue huyo mtu ako na anaenda kufanya mazoezi. Na akifanya mapenzi hapo ataisha nguvu miguu. Nasikia? Sikubali kumpea. Okay, nenda igwa deko he. Wewe unaambia madhi nini? Unajua madhi sometimes huwa ananikazia. Maybe mimi nimerusha mistari hapo kwa karibu kuingia box. Ningekuangushia lakini sasa madhi amekataa. Unaona? Mambo wakoro wanasema wasiende basi kufanya bang bang. Uwezo bang bang inafanyaga mwanaume aishe nguvu kwa miguu. Na juu jamaa wetu atakuja kupigana hapa basi hivi karibuni. Na maana dai hapa bishi wasijaribu kwenda kufanya bang bang. Yaani wasijaribu kwenda kugusana ululu. Alright. Ala. Hata hivyo hapa basi jamaa wetu aliendelea kufanya mazoezi mwanzo. Unasikia sasa hivi karibuni mtazamaji, jamaa wetu atakuwa na vita, atakuwa na pigano hivi karibuni. Kumbe kidogo hivi alikuja akaletewa hapa barashika basi jamaa fulani ona ambaye hapa barashika basi ni trainee.
啊，邀請咗
Akaambiwa huyu mtu ni beginner.
傾咧，同你切磋下。
Ya, ni wakati ameanza kufanya mazoezi juzi. Kwa hivyo tumemleta hapa mfanye mazoezi na yeye. Sikiza, wewe ni champion. Lakini huyu mtu tumekuletea hapa ni beginner, yani ni mtu na ambaye hajazoea kupigana, ni mtu na ambaye bado hajazoea nini? Hajazoea uwanja. Kwa hivyo tunataka mfanye hapa basi sparring na yeye. Alright. Lakini wapi huyu mtu mmekuja na yeye hapa kuna nyama mingi sana. Sababu sio nyama zinapigana, sio nyama zinapigana. Alright. Na mtazamaji unasikia jamaa akimfahamisha kwamba na koti yeye ni beginner. Beginner ina maana yeye ni wakati ameanza hapa nini? Ameweza kuanza hapa basi pigano. Ala, alright. Walaleyayo.
好大
Kabla goga mtu na nguvu bana. Akashindwa kwani huyu beginner amekauka namna gani? Wa! Huu ni mchezo mtazamaji na ambao unajulikana kama vile MMA. Ai. Wapi? Jamaa wetu amekaliwa na unasikia kwamba na koti huyu jamaa mtazamaji ni beginner. Wekwa kando. Hayae. Na huyu sasa ndiye champion ati mwenye ataenda kupigana hivi karibuni. Ke niko wira ameangukia. Ala, huyu ni kuangukia, acheni muone venye nitamfanyia. Nani? Unafanyia ufanyie nani? Huyu mwenye anakubeba star kama hiyo. Wala la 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 la. La. Ai. Ke nini? Baba wacha hasira. Hasira hasara. Baba mimi ni beginner, mimi ni mtu hata sijawahi pigana hata pigano moja. Lakini nimekutandika. Alafu imagine mtazamaji eti huyu ndiye champion. Ametandikwa na mtu mwenye hajawahi enda kwa pigano. Sasa juu ya hasira akaita brother yake. Kamwambia kuja hapa, si unajifanya tunaenda kupigana kwa street. Kuja sasa. Ha? Kuja hapa vaa hizo vitu. Ala.
交王
Yeah. Unajua watu wengine wanaona ati sasa ati nimeaguswa, wanafikiria ati nimetandikwa.
係你啊！
Wanafikiria ati sasa nimetandikwa.
你要到有咩所謂啊？
Lakini mtazamaji sasa hapa barashika basi cheki jamaa wetu shasha. Bani brother yake shasha kwa uwanja sparring. Hii sasa ni sparring. Lakini Jack anataka kuonyesha watu kwamba nakote hapa barashika basi yeye anataka kuonyesha watu kwamba nakoeti aweze kapepetwa hivi hivi. Hawezi kapepetwa hivi hivi. Toka. We. Miss. Pato moja. Aya, ametandika brother yake kikweli. Gaye, kwani hizi ni mazoezi tunafanya, mbona ananitandika cha ukweli? Ananitandika cha ukweli. Kabua wacha kulia kama mtoto. Mwanaume ni kuvumilia. Na wewe wachana na yeye. Alright. Toka.
Moja. Oh. Na mtazamaji uone. Ai. Utazama vizuri tena zaidi huyu gadhe mwanzo. Ai, kulingana na venye anatandika tandikwa hivi hivi, ajichunge sana tena zaidi. Jack. Wewe, lakini akipata nafasi na yeye anakukausha mbaya mbovu. Anakukausha vibaya tena zaidi. Anaambiwa sasa unaona. Hii ndio inaitwa championship. Wewe. Hai ai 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 ai. Vavara gutiri gĩa gwĩtana magũrũ. Hakuna ya kunyoga mtu kwa miguu. Oka. Kamu. Kamatwa tena. Wekwa chini. Maskini wa Mungu jamaa wetu Bani. Bani alikamatwa akanyongwa. Oye yai. Bani alinyongwa. We, wacha kumnyonga bana utamuua. Wacha kumnyonga stari kama hiyo mazuri utamaliza. Kumbuka huyo ni brother yako mdogo nani, wacha kumnyonga bisoni. Hai hai. Akamnyonga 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 chakiku ali. Maskini wa Mungu Bani. Bani hadi akazirai. Ai. Sasa si mumeona? Mtu kama huyo ananyongwa kidogo hapa anajifanya ati amekufa. Na ningeamua kumnyoga sasa.
你啊，
Unajua watu wanajifanyaga ati Akaambia no ite mundu. Huyo mjamaa anaweza kunyoga ukionaga tu kama ni mchezo.
我點啊？有冇探過老豆一次啊？你冇啊？冇啊！
唔好勞氣啦，我俾你休息。嗯，點解咁臭嘅？
Kumbe mtazamaji huyu naye amekanyagwa, amenyongwa mpaka akakunywa kiasi. He, nikikira ugawa nogo nini unanuka vibaya hivyo? Oi, mkoro, sio kupenda kwangu. Kunyongwa wenyewe haikuwagi mzaha mzaha. Sasa mtazamaji, hebu tukuje kupata sasa hapa barishika basi yule fighter mwenye watapigana hapa barishika basi na kijana wetu Jaka. Huyu sasa ndiye Jason. Jason ako Aros News na ni wakati hapa barishika basi anakuandalia mazoezi. Huyu sasa mwenye anafanya mazoezi ndiye Jason. Na wakati mmoja mtazamaji walipigana hapa barishika basi na Jack, akatandikwa vibaya sana tena zaidi hadi akavunjwa mkono. Huyu sasa ndiye Jason. Sasa amepona na ameamua hapa barishika basi kuandaa rematch. Kumchallenge, yani kuweza kumchallenge hapa basi kijana wetu tena. Unaona? Ameamua kumchallenge jamaa wetu tena. Huyu hapa barishika basi Jason. Na amekuwa hapa barishika basi akipigana hapa na watu tofauti tofauti, na amekuwa hapa barishika basi akiwapepeta vilivyo. Hai! Mpaka jamaa wetu akafahamisha itabidi ujichunge this time round na huyu Jason.
今次啊，
Mwanzo inaonekana ameweza kufanya zoezi ya kutosha.
今次唔係咁容易啊！
Ya, itabidi uweze kujichunga tena zaidi basi na Jason amefanya zoezi ya kutosha.
槓桿原理啫嘛，嚟上嚟，正所謂牽一髮動全身。
Akaambiwa fanya hivi, enda umvuje mkono hivyo. Ukishindwa kufanya hivyo, umkamata hivi, umnyoge vizuri. Kunyogwa kidogo jamaa ali wewe na wewe. Wewe uko na shida wewe. Akaambiwa nigonge. Toka. Mbona unapenda kugonga makagari ya watu hivyo?
我細
Akaambiwa kila wakati unafaa kuchunga mligo yako. Mwanzo mkiingia hapa bishi kwa ring na fighter akugonge mligo, hiyo ni automatically wewe utafikiria venye uchungu unaweza ikaisha, lakini yeye atatake advantage. Na kitu kubwa atafanyiwa hapa basi na authority ni kuweza kutolewa max moja. Kwa hivyo unafaa kuwa umejichunga na umejikinga kila wakati ukiwa kwa ringa. Unafaa kujikinga hapa basi kila time ukiwa pale kwa ringa.
啊人又唔叻，要俾佢
Alright. Ala, naye manzi wetu hapa basi basi Lydia kwa Aros News. Allah.
咧係
Na hizi gloves zilikuwa ni gloves zake za babake jamaa wetu, yani za bwanake huyu mama kwa jina Simo. Simo ndiye alikuwa head coach wa hii gym, lakini wakati mmoja kulikuja hapa bila basi jamaa fulani akaweza kumcharge. Kulikuja jamaa fulani akaweza hapa bila basi kumcharge. Na kama venye hapa bila basi bwanake Simo alikuwa amezoea, ukikuja hapa na unadai hapa bisheti unataka kupigana, yeye anakukaribisha na kisha timu basi anakubali muweze kupigana. Wakagongana hapa basi basi wakapigana stara kama hiyo. Yule jamaa akakubali kushindwa. Akatandikwa akakubali kushindwa. Lakini naye bwanake Simo wakidhania ati amewin, akaanguka na akakufa. Unaona? Akaanguka na akakufa.
Mwanzo aligongwa vibaya akaaguka akakufa. Sitakai kukumbuka hiyo maneno. Wewe bwana. Unatandika hii kitu ni kama venye utaenda kupigana kwa uwanja ama uende utandikwa kama mtoto. Ai, nitandikwa na nani sasa? Unaona jamaa wetu kuna dawa fulani na ambayo hapa bila shaka basi waga anadungwa kwa masikio zake. Wanaume wanakuwa na taabu mtazamaji. Imagine venye ati wewe ati ukigojeka sana, nikaugonjwa kama vile homa, malaria ya wenda wazimu. Huyu sasa anakuwa amegojeka sikio moja. Sikio lake moja huwa linatoka uzaa. Kwa hivyo kuna dawa fulani na ambayo hapa bila shaka basi huwaga anakuja kudungwa. Unaona? Kuna dawa fulani huwaga anakuja kudungwa na manzi wake. Ndio huo. Wewe imagine ukidungwa hapa bila shaka basi kwa sikio.
諗我
Ai wewe kama ni shweza wewe. Hui.
場比賽。
Akaambiwa sasa uko fiti. Unaona? Saizi utaweza kupata nafuu.
今次
La. Alright. Na jamaa wetu anakuwa hapa bila shaka basi mtazamaji akidai kwamba na one day one time atakuja kuweza kuvuja record of the world. Ai, Lili anakuwaga mrembo na anakuwaga hapa bila shaka basi amemkufia kijana wetu. Unaona? Anakuwaga mrembo na anakuwaga amemkufia hapa bila shaka basi jamaa wetu. Lakini sasa makosa mtazamaji na ambayo iko ni jamaa wetu amepitisha weight. Kijana wetu amepitisha weight. Elewa kuna ile weight na ambayo hapa bila shaka basi inakuwaga required kwa pigano. Kuna ile weight number hapa bila shaka basi inakuwa required kwa pigano. Ala, hata hivyo walikuja kuitwa na kabla vita iweze kuanza, walikuja kuitwa na kisha timu basi wakaanza kuhojiwa star kama hiyo. Huko namwambia Vavarai, mazoezi nimefanya ya kutosha. Mimi ni champion. Diet nimekuwa nikipanga smart. Hata nikipatiwa nyake, mabeshte zangu wanakuchukua wanaisosi mwanzo, wanajua mimi sio mtu wa nyake, mimi ni mtu wa greens, mimi ni mtu wa maproteins, mtu wa mavitamins na kadhalika. Ala, amekuwa akifanya mazoezi ya kutosha hapa bila basi jamaa wetu, kijana wetu Jaka, kulingana na venye ana ambavyo bishi anaelezewa baada ya kuweza kuhojiwa. Erma, kabla ya watu kupigana, mtazamaji, wanaitwa interview, wanaenda hapa bila shaka basi wanahojiwa, wanaulizwa, we unaona huyu mtu utamtandika vita kilo ngapi? Huyu naye anasema mimi nitamtandika vita gunia 5. Huyu naye anasema mimi nitamgoga gumi na ambayo inatoshana kama kifuu. Unaona vitu kama hizo. Kwa hivyo pale kwa interview alikuja akadai mimi ni champion. Nishawahi mtandika huyu jamaa tena, kwa hivyo hii si kitu ati naenda kubahatisha. Naenda kumtandika. Unaona? Naenda kumtandika. Na mtu akafahamishwa, wewe umepitisha kilo mingi sana bwana. Umepitisha kilo mingi sana wewe bwana. Nikula. Nimekula sana bila kufanya zoezi. Nimekula sana bila kufanya zoezi. Hai, akaambiwa na manzi hapana. Itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi mwanzo unaweza kuwa disqualified. Unaona, unaweza ukachunjwa ukionekana kwamba na koti hapa bila shaka basi wewe bado kilo zako zimepita. Kumbe mtazamaji, hapa bila shaka basi kabla pigano iweze kupiganwa, huwaga hapa bishi mafighters wanakuja na kisha hatimaye wanapimwa weight. Unaona? Wanapimwa weight. Mwanzo ni vigumu sana upate ati fighter ameingia kwa uwanja na mtu na ambaye hapa bila shaka basi yuko na KG mingi sana kuliko mwenzake. Huwaga sana sana wanachaguliwa watu na ambao wako na KG the same. Ala, ni kwa hivyo jamaa wetu amegojewa akagojewa akagojewa, ikaonekana hafiki. Ikasemekana mwenye kwa ardhi hizi ndiye atapimwa, na jamaa wetu asipofika in the next 10 minutes atakuwa disqualified.
為佢哋職業賽嘅第一場比賽嘅，分別係有
Watakuja kupigana hapa bila shaka basi na huyu Jason.
同埋
Vile vile jamaa wetu amekuwa hapa bila shaka basi akimeka headlines. Yeye amekuwa champion kwa huu mchezo. Wewe amekuwa akipepeta hapa bila shaka basi maboys star kama hiyo huku na sana vile vile. Jason amekuwa fiti huku jamaa wetu anamtishia na kumwambia nitakumada, nitakumada, nitakupeleka na riang mazee ya death you.
嘅
Yeah. Alright.
Kumbe sasa jamaa wetu anafanya juu chini kuweza kupata, yani kuruzu zile weight. Anataka kuruzu zile weight. Mwanzo hawezi akaenda kupigana hapa bila shaka basi akiwa na hizo kg zote. Ai, huku jamaa wetu anapigiwa simu kuulizwa kwani Jack ako wapi? Bani anaulizwa kwani brother yako ako wapi? Manzi amengojewa hapa bila shaka basi kwa basement. Kuruzu weight. Anafinya nyama stara kama hizo. Wewe anafinya nyama design kama hii shosha. Hii ni kumake sure kwamba Nakoti sasa ameweza kuruzu weight vilivyo. Unaona? Hii ni kumake sure kwamba Nakoti ameweza kuruzu weight vilivyo. Wa! Ana huko kijana wetu hapa bila shaka basi anafunikwa stara kama hiyo kumake sure kwamba Nakoti basi ameweza kuruzu weight. Huko anafanya mazoezi juu chini.
時間已經
Na unaona amegojewa mtazamaji. Amegojewa pale hapa bishi akaweza kupimiwa weight. Asante sana. Naelewa sasa hii weight si ati unapimaga ukiwa na mavazi, hapana. Hii weight una lazima hapa bishi uweze kuvua mavazi zako zote na kisha tena basi uweze kupimwa vilivyo. Jamaa wetu, kijana wetu, Jack the Champion. Jack the Champion. Ni wakati anakuingoria sasa. Jack the Champion. Ni wakati anadunda dunda hapa bila shaka basi. Na unaona Jason mtazamaji ndio huwa ameshapima weight.
係70公斤，搭檔。
Na yake ikaonekana iko fiti. Unaona? Wewe, ai yako fiti mbaya mbovu basi huyu Jason. Right on time. Kijana wetu ni wakati wanafika. Kufika hapa lazima waonyeshane kwamba na kwetu wamechelewa juu wao ni masereb. Unaona? Wao ni sereb na wao ni machampion. Ala. Kuingia sasa kibabi. Inaonekana huyu mtu amechelewa na kwa hivyo right on time. Amekuwa nini? Akadunda right on time. Ala, champe lazima achelewe kiasi ndio mmugoje ala. Wewe, na sisi amechelewa kimakusudi, alikuwa anafanya zoezi kufikiria kwamba na kwa basi ameweza kuruzu weight. Alafu sasa juu yeye ni champion, lazima akae hapa bila shaka basi kama champion. Kufika na kisha aka mwenye ako na swali aende kwa Kaju.
咩嚟㗎？
Mwenye ako na swali aende akastaki kwa Kaju. Ala, hallelujah. Haya, apime sasa weight. Sababu kubwa sasa mtazamaji ya kuja Ares ni hizi ni kuweza kumake sure kwamba na kwa ameweza kupimwa weight aonekane ako fiti. Ala. Kisha hatimaye champe ni champejo. Ya kichampe manzi ni kichampe manzi. Aha, akatoa hadi zile miwani, vile vile akatoa mpaka unyaso. Cheki mtazamaji, lazima aweze kuvua hapa bila shaka basi hadi unyaso. Wewe funika wenye wako mbele wasione, lakini wenye wako nyuma wanaweza wakaona kinyuburus. Elewa, kinyuburus kila mtu ako nayo, lakini ya mbele unaweza kuwa uko na kubwa kuliko mwenzako. Sasa akina Jason upande wa reverse wanaona hapa basi kinyuburus chake jamaa wetu design kama hiyo, huku akipimiwa weight. Unaona? Akipimiwa weight design kama hiyo kijana wetu Jaka. Kupima ikaonekana kumbe iko sawa. Ana the champion manzi. Nini champeju?
而家我哋有請兩位拳手 face off 嘅。
Basha. Kisha sasa buda. Umepata makocha wapi eh? Afiti na noma. Tachikia na mazipari viko uwanja juu. Huko jamaa wote anamuongelesha tu kibabi. Unaona? Anambogesha kibabi. Kibabi akimfahamisha tutapatana pale kwa uwanja, tutapatana kwa ringa. Nitakupeleka na rieng ya kwako.
得㗎啦，都唔使嚟，一定令我冠軍翻嚟。
唔嘢啊，瞓啦。
我知道，不要叫我冇呢件事得。
Alright. Haya, jamaa wetu alikuja na kisha tumehapa bila shaka basi akaamua kuitisha usaidizi kwake Mwenyezi Mungu kwa kimwambia, Sa God, manzi, naomba tu manzi uniweze kunibros na hii win. Naomba tu uweze kuniguide. Elewa mtazamaji, mtu mjanja huwaga anaanza chochote kile basi na maombi. Unaona?
Kazi yote na basi unafanya hapa basi ni vizuri, kwanza unarauka, unafanya maombi zako, na kisha tena basi unamuomba Mwenyezi Mungu aweze kukuguide. Unaona? Unamuomba Mwenyezi Mungu aweze basi kukupatia nguvu za kuweza kupigana. Wewe, asante sana. Pam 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 tin tin kong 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 kwang. Wewe, bana, lazima uweze kuchocha. Unaona? Lazima uchoche kila kitu. Alright. Sasa this time round wamegoja kwa muda mrefu, lakini sasa wakati na umefika. Wakati na umefika. Jack the Champion anakuja na mnazi design kama hiyo, ala mambo mustarehe, hana wasiwasi, yeye anajua ni champion. Unaona? Yeye anajiamini mwanzo, yeye anajua amekuwa champion kwa hiyo muda wote. Najua hivyo mwenye wanapigana na yeye ameshawahi pigana na yeye na akamtandika. Unaona? Mwenye wanakuja kupigana na yeye ameshawahi mtandika. Kwa hivyo jamaa wetu anaona hii ni kibarua ya faster faster, nikiendaga zangu. Unaona? Hichi ni kibarua nafanya faster faster, basi nikiendaga shughuli zangu. Alright. Ala, wewe, maridadi pozikibisha. Fika kwa uwanja basi na madoido sara kama hiyo. Jamaa wetu hapa barashika basi kijana wetu Jack. Mtazamaji, huu mchezo unajulikana kama vile MMA.
Good evening.
MMA.
Tonight, we've got something very special. Two of Hong Kong's best amateur fighters facing off in their professional debut.
Yeah, and it is a profession.
In the blue corner, with an amateur record of 20 wins and 1 loss,
Rambo,
Raging Bull Chen.
Jason,
And introducing from the red corner, with wins and no losses, the undefeated DJ.
na sasa the champion, the undefeated champion anakuja kuingia kwa uwanja, lakini leo hii kila mtu anakaigula hadi akina Simo wanaona ai, kulingana na venye Jason amekuwa akitrain, leo hii huenda Jack hana kismata. Leo hii huenda Jack atatandikwa sugu. Yaani jamaa wetu mpaka na madharau, hataki kutouch the gloves. Unaona? Hataki kutouch hata basi zile gloves zake Jason. Haya, Jason akadai sawa sawa. Wanaokudharau siku moja watakuheshimu. Unaona? Wakati mmoja basi watakuheshimu, wanakudharau. Refari uko fiti? Ndio. Fighters mko tayari? Twende shasha. Gakimanuo. Jason na kijana wetu Jack. Asante. Mchezo mtazamaji na kufahamisha unajulikana kama vile MMA. Toka. Gonga tena nani? Hii ni kitu imekauka, gonga. Huh? First round. Aish, ni watu sasa wanajua huyu ni champion. Hii itaenda mpaka raundi ya 5. Lakini kidogo hivi. Patwa. Ki. Oh. Yaani umekauka eh? Tuendelee. Bado ni raundi ya kwanza mtazamaji. Raundi bado ni ya kwanza. Mkondo ni wa kwanza bado. Patwa moja akapatwa uppercut. Akazirai. Champion hata mkondo wa kwanza haujaisha, aliwekelewa one touch, akawekwa kando. Jason the Destroyer. Jason the Destroyer. Yaani jamaa wote walikuwa wameingia kwa uwanja akiwa hapa bila shaka basi yako sure ati ataweza kuwina. Unaona? Alikuwa amekuja kwa uwanja akiwa sure kwamba alikuwa ataweza kuwina. Lakini alipatwa knockout. Aliwekelewa knockout. Atiriri, hiyo sasa ni ujinga aina gani? Mtu ati ni champion alafu anagogo one touch. Ai we, mpaka watu hawaamini, wanauliza kwani huyu champion amepatiwa dawa na maana ama namna gani? Wengine wanasema ni Olimo, huyu alikuwa amelipwa. Hii lazima alikuwa amelipwa. Ni kama hapa bisha alikuwa amelipwa. Lakini kidogo hivi. Wewe, unataka kumuua mkule, unataka kumuuraga umurie. Kabwe, wacheni vita, wacheni fujo na mimi jamaa wote amejisikia. Kijana wetu Jack amejisikia. Niulize aje? Hiyo ugali imeiva. Hata ugali. Nauliza ile ugali mlikuwa mnapika na uga ya wibi.
Imeiva ama bado? Akaambiwa wacha bangi na nini, kugongwa umegongwa. Hakuna ugali ilikuwa inapikwa, ni kugongwa umegongwa. Elewa mtazamaji, ukitaka kujua wanaume ni hatari. Mwanaume ni mtu anaweza akakugonga usahau na usahau ati wewe ni binadamu uone kama wewe ni panya. Hata hivyo basi Jason aliweza kutangazwa kuwa mshindi na ameweza kuwina na njia ya knockout. Ameweza kumgonga hapa basi champion na knockout. Huko alikuja kuuliza umesikia namna gani? Akadai at least nimeweza kutandika huyo mtu, nimepata revenge.
我先感謝我
Ya tong da yo tong go ji da a to yo yo ka tong yo tong ya yo ni ya. Yani anasema kwamba Nakoti amefurahia, akamtandika jamaa wetu knockout. Yani amefurahia. Unaona? Hiyo ndio maana ya leo ni Kichinese. Lazima mtazamaji, mimi nakwambiaga lazima nikutafsirie kila kitu. Kama ni Kichinese tuko na wewe bumper to bumper. Kigujarati manze tuko na wewe bumper to bumper. Sasa huyu naye alijam. Nimepigwa mkiwa wapi? Mbona nimetandikwa? Nyinyi wote ni bure. Nimetandikwa nikatandikwa nikifanya nini? Na analia na Kichina. Unaona analia na Kichina juu ya kutandikwa. Leo kila mtu mtazamaji analiaga na kikoo kama mwanawe hivi. Mwanawe hivi unasikiaga akilia tu. Yani kila mtu mtazamaji analiaga kivyake. Ala, jamaa wetu Jack ametandikwa na sasa itabidi sasa akubali mwana wao. Hivyo ndivyo mambo ilivyo. Hivyo ndivyo mambo ilivyo. Ametandikwa na lazima hapa basi kabisa akubali kwamba Nakoti ameweza kutandikwa. Unaona? Ametandikwa na kwa hivyo itabidi aweze kukubali kwamba Nakoti ametandikwa. Mwanzo hii ndio inakuwa hapa basi kabisa hali ya maisha. Kwa vita inakuwa leo unaweza ukatandika mtu, kesho basi atakutandika kama katoto kadogo. Wewe unampatia pombe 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 kila wakati, unampatia pombe kitu gani?
啊，
師傅，我要邊個？
Lakini hawa walidai wanataka kupigana hapa bila shaka basi na Jason.
不過而家癲咗。
Jason amemtandika hapa bila shaka basi jamaa wetu Jack. Wakadai wao wanataka kumtandika Jason. Sasa huyo ni Bani wakiwa hapa bila shaka basi na huyo gadhao wanadai kwamba na wanataka kwenda kumchallenge Jason. Lakini Jack aliwafahamisha, mkienda kwa uwanja na Jason mmaliza raudi moja tu na yeye kwa uwanja, nitaamini mnamuweza. Nitaamini nyinyi ni wadebri. Okay. Tumkute. Mama akauliza, hii gym ya nani? Ni yako. Mtika wewe, si mkae chini. Allah. Mmesema mnataka kwenda kutandika mtu, kwani mtu waga anatandika ovyo ovyo? We are professionals. We don't do things because they are there to be done. No, we do things by the book, by the protocol. Lakini sasa mtazamaji, kijana wetu alikuja akaamua kumchallenge hapo bila basi Jason. Jamaa wetu Bani alikuja akaamua kumchallenge Jason. Kamwambia wewe Jason, wewe umetandika brother yangu, bas. Sasa ni mimi na wewe. Kama wewe ni mwanaume kuja tupigana mimi na wewe. Ukate kirane kama wewe ni dume. Kalia hapo ala kipi ala iya iya iya. Akapo hapa kuna kijana fulani sijui kama ni bangi amevuta. Sasa ni Jason. Na hapa kuna kijana fulani anaitwa Bani. Na Bani ni ndugu yake Jack. Bani akadai hakuna shida, kama anataka tupigane basi itabidi tuweze kupigana. Lakini coach alikuja akamwambia, sikiza Jason, saizi wewe ni champion, you are a professional champion.
打佢咁，
Kwa hivyo ukipigana na mtu kama huyo itakuwa hapa basi ni wastage of time. Wewe sasa sio wale watu mnapigana pigana hovyo hovyo. Saizi wewe ni champion.
你哋點啊？
Wewe ni champion.
阿拉，
Alright. Huko sasa hapa break basi naye jamaa wetu kijana wetu Bani. Wao wanadai kwamba na kwetu wanataka hapa basi basi kuweza kumchallenge yule Jason. Ai, ile video wakati iliweza kuupload YouTube imepata hapa bishima viewers zaidi ya 8 million. Haya, na navyo huo dogere YouTube. Tanzania hivi unaweza nipata YouTube basi pale kwa YouTube. Wa.
係啊，
Naye Jack
都話你同陳樂峰嗰場比賽收視破咗紀錄，想你同佢2個月後重。
kazi yake ni kutandika punching bag.
Kazi yake ni kupepeta punching bag.
OK。話咩？無端端拉我嚟呢頭做乜啫？唔知搞乜？
華哥，我攞時起身啊！
你幾有水咁？
Na mtazamaji wa mimi watu wanakuwa wachokozi.
係啊。
Ati juu Jason aliweza kumtandika Jack, hawa na wao waliamua kuja kuchokoza akina Jason. Walikuja hadi kwa gym pahali Jason anafanyia mazoezi. Wakakuja na kisha timu hapa barishika basi wakajisa tu upande wa Dani Star kama hiyo. We, mimi ni mgeni nataka kujiunga na hii gym. Kabu nataka kujiunga na gym? Akaambiwa gym basi utaweza kuonyeshwa venye mambo tunafanyaga ara hizi. Akaambiwa hii ndio gym yetu.
睇，咁呢度有翻一個嘅擂台啦。咁我哋行前少少咧，會有翻個嘅沙。
Akaambiwa hapa ni watu wengi sana wanakuja kufanya mazoezi. Kuna watu namba basi ni maboksa, kuna wengine namba hapa basi ni mataekwondo na kuna wengine namba ni makujorostia na wengine ni makaratishia na wengine ni mababaliana na wengine harakadhabishi ni wana gudirianga. Yani ni watu aina tofauti tofauti wanafanya mazoezi. Lakini kumbe mtazamaji, huyu manzi alikuja na kisha tuma basi akaanza kurekoda. Na ni kitu na ambayo inakuwa imewekewa hapa basi nini? Haijakubaliwa kurekodi kwa gym. Wewe mbona unakuja kurekodi champion wetu akifanya mazoezi? Wachana na simu yangu. Kidogo hivi mademu wakaanza kubishana. Wachana na simu yangu.
喂喂喂！
We, mbona mnapigana? Kidogo hivi. Toka. Manza kagongwa kofi. Jamaa yake alikuja kumuulizia.
好啊！
Ha? Mnapeleka demu yangu bure eh? By the way, goja.
係啊！
Nishaikuona wapi? Nitaambia watu nini? Nishaikuona wapi wewe? Kwa nini naweza nikawatandika nyote ala?
你講咩啊？
Kitani huyo champion wenu. Wewe. Ni pia huyo kijana anasema ati champion aitwe. Mwambie akuje tupigane na yeye.
阿
Wewe? Eh? Bas, tumesign contract. Tunataka kupigana na Welele yai, unataka kupigana hii. Kuja upigana na hapa basi kabisa na champion wetu. Kuja upigana na Jason. Ala. Na jamaa akadai kwani nini? Ala. Sioni mwanaume kama mimi. Bas. Acha nimuonyeshe babu yangu alikuwa wakati wa Mau Mau. Utajua babu yangu alikuwa wakati wa Mau Mau. Na nyanya yangu alikuwa kama Timo. Aniko yangu naye alikuwa Gakunia. Lakini aligongwa dodi. Ai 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 ai. Ati nimesema babu yako alikuwa nini? Babu yangu alikuwa Mau Mau. Na sasa babu yako kuwa Mau Mau. Hii inakusaidia na kazi gani? Kai. Oi, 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 oi. Oi, oi. Wow. Akapapetwa akawekwa kando. Lakini jamaa alisimama. Mwanzo alifahamishwa na jamaa wetu Jack. Ati mtu mwenye namba atasimama hapa basi basi raundi moja tu. Na Jason kwa uwanja, then jamaa wetu atamheshimu. Kuja kamu. Oh, hauski. Babu yangu alikuwa Mau Mau. Patwa. Ingine maskini wa Mungu. Patwa hapa kata. Ya kushoto kulia. Makeo kafu kafu. Hoi. Adawaambia babu yangu mwenye alikuwa Mau Mau. Nimepigwa na kipi. Mwambie akuje na Mau Mau wenzake hapa wafanye majabu. Wewe ya jamaa alipandikwa. Alipandikwa akapelekwa pale hospitalini bio bio. Hey. Nyewe sitawahi ligia watu tena ati babu yangu alikuwa Mau Mau. Sasa mazina anamwambia si mtu atilita anaambia watu kitu baya. Unawaambia for example mnakuwa na umbwa kali. So ataogopa akikutandika utamletea hiyo umbwa kali. Lakini sasa wewe unaenda kuambia watu ati babu yako alikuwa Mau Mau. Huh? Na ni babu mwenye alikufa miaka 15 iliyopita hata huko haimuona. Ki si nilikuwa nasikiaga ati babu yangu alikuwa Mau Mau. Babu yangu alikuwa Mau Mau. Lakini yenyewe sitawahi ligia watu tena ati alikuwa Mau Mau juu yenyewe Kama hii ndio kugogo. Akaulizwa sasa, apati kuwa wewe uza hapo chini nasi tafadhali. Uza hapo, uza hapo, uza hapo. Sasa huyu mazi akarogera jamaa anataka kushida akishikashikwa na nasi. Anataka kushikashikwa na nasi. Yule yai anataka kushikashikwa.